Tumemisi, yani tumemisi muda tujapiga mtu tano.
Game ya Mtende. Hebu mtishe na game za Simba.
Simba yeye kwenye fixture yake anaanza sio na kutisha Jofu.
Anti.
Kwa
Acha mambo yako.
Mechi za Simba zilizobaki.
mechi za Simba, Simba ana game kwanza dhidi ya Ken Gold, ana game dhidi ya Kagera Sugar, Simba ana game dhidi ya Mashujaa, Simba ana game dhidi ya Singida Black Stars.
Simba ana Mashujaa. Singida Black Stars.
Yeah.
Simba ana mechi 8.
Yeah, mechi 8.
Simba ana mechi 8 ambazo zimebaki sababu ana mechi 22.
Yeah, bado mechi 22, lakini katika hizo mechi
Yeah.
Amecheza mechi 22.
ndo hapa ana Mashujaa, ana Singida Black Stars, ana Tanzania Prisons, ana Kagera Sugar, yeah, pamoja na JKT.
Ana mechi hizo.
JKT
Unaona mechi mbili hizo Mwamposa atahusika hizo. Kuna ile ya Black Stars.
bila kusahau game ya Yanga. Bila
Ngoja
Ya Yanga ndio
kusahau game ya Yanga.
achana nayo hiyo.
zinakuwa mechi jumla mechi 8.
Oa, Ibra, mechi za kuhusika Mwamposa kuna mechi ya Black Stars na JKT kwa sababu bila kwa mafuta si Singida Black Stars si kwenye ligi.
Black Stars yupi? Kwenye nini?
Yani
Labda
No, Ibra ni Mashujaa, JKT, Pamba, Singida, Ken, KMC na Kagera.
lazima
na Kagera.
ya ndio nakwambia mechi.
Hizo na mechi za Simba.
Na ndio nakwambia mechi mbili hizo mafuta lazima usike na Mwamposa awepo.
Na ya ladha ni hiyo ya Yanga.
Au hujanielewa kwanza?
Hiyo ndio inatia ladha.
Kwamba kwenye hiyo fixture mechi ya Black Stars.
Hizo ya Black Stars na JKT. Ya ina maana kwamba zile mafuta lazima usike, Mwamposa aweke mkono.
Kwa nini unaamini Black Stars wakati Black Stars ndio huyu ambaye tunaona mwendo wake
Hakuna, mimi ndo nakwambia sasa, niamini.
Au tawi.
Si familia.
na hata kwenye records hamna records ya Black Stars, yani hata iwe Singida ipi kwenye kumsumbua Simba
Nisikilize basi. Kasuga. Ibra.
Haijawahi kutokea timu yoyote ikaitwa Singida ikamfunga
Ibra.
ikamfungu
Simba.
Nisikilize basi. Sana anakuja hapa KMC. Anakuja hapa KMC. Mimi nakwambia hivyo, tuko hapa kwenye mic hapa tunazungumza. Nasemaje, mechi ya kutumia mafuta na Mwamposa kuhusika ni mechi mbili. Tembea na listi yangu hiyo.
Mohamed
Ni JKT na Black Stars. Hiyo mafuta lazima usike, maombi yawe mengi, mvua inyeshe.
Sema tena, unajua mbaya zaidi fixture ya Simba, shida ni moja. Fixture ya Simba ni kwamba kama Simba atazidi kufanya vizuri kimataifa, fixture ya Simba yote ni mwezi wa 5 na itabidi acheze zaidi ya game 5 kwa muda mfupi. Kwa hiyo utaikuta nilikuwa naangalia fixture hapa, kila baada ya siku 2 Simba atakuwa na mchezo.
Simba
Kwa hiyo utatoka kwa Mashujaa baada ya siku 2 ana JKT, baada ya siku 2 ana Pamba, baada ya siku 2 ana Singida, baada ya siku 2 ana Ken, baada ya siku 2 ana KMC, baada ya siku 2 ana Kagera.
Mimi nilikuwa
hii ratiba ya bodi ya ligi ilizingatia kimataifa.
Ilizingatia kimataifa na ndio maana Simba mwezi wa 4 ana fixture ya ligi.
ilizingatia
Huo mkimbizano mpaka tarehe 25 kuna CRDB Federation Cup.
Na hapo katikati kuna CRDB Federation Cup ambapo Simba anacheza weekend hii, akitoka weekend hii ana game dhidi ya hizo mbili za next week za kimataifa. Ina maana fix ya Simba inaanza kurudi mwezi wa 5, ambako huko mwezi wa 5 ndo mputa mputa.
sisi tutakuwa tumekaa pale tunaangalia sasa watu wanavyoenda kutoa maombi.
Uko kwenye viporo mnacheza tu.
Au shuhuda unahusika hapo.
Mohamed Sauka, kwa mazingira ambavyo amekaa, fixture ya Simba na mwendo wake na wastani wa kukusanya alama, aonekana ame up game yake. Unaamini mchezo wa dabi ndio mchezo ambao unaweza ukaamua nani anakuwa bingwa ukichezwa? Vuta maiki juu usikike vizuri.
Mchezo wa dabi kama utachezwa, unaweza kuwa ndo mchezo wa maamuzi. Ukiacha ile game ya Singida Black Stars. Singida Black Stars na Azam, kumbuka wanagombea alama ya tatu. Tunakumbuka kwamba nafasi ya tatu, yes.
Nafasi ya tatu.
Tunakumbuka kwamba michuano ya kimataifa ya kombe la shirikisho barani Afrika kwa mujibu wa sheria za TFF wanaotakiwa kushiriki ni watu watatu na mtu mmoja ambaye ameshinda kombe la CRDB, si ndio?
CRDB.
Lakini kama mshindi ametoka kwenye wale watu watatu wa juu kwenye msimamo wa ligi, kwa maana ya labda atakuwa ni Yanga, Simba, labda na Azam, si ndio?
Azam hayupo CRDB sasa hivi, yupo.
Tufanye okay, sawa, akashatolewa. Na wale watu watatu wa juu ambao watakuwa wamekaa kwenye nafasi ya juu mwisho wa msimamo wa ligi, kama watakuwa ndo waliochukua hilo kombe, kwa maana wao watakuwa wamesha qualify kwenda kimataifa moja kwa moja.
Nafasi narudi kwenye ligi.
Nafasi ya nne ndo anacheza kombe la shirikisho. Lakini kama atatoka nje na hapo, maana ni kwamba Singida atakosa nafasi ya kwenda kucheza kombe la shirikisho. Tunatarajia mchezo wa Simba utakuwa mgumu huo, kama dabi itachezwa itakuwa ndo mchezo wake mgumu, lakini mchezo wa mgumu mwingine kwa Simba ni Singida Black Stars kwa sababu anagombea nafasi ya tatu na Azam.
Huyu Singida Black Stars mimi nataka ushawishi, ambaye kaburuzwa na Coastal, ambaye kaburuzwa na aliburuzwa nyumbani. Kwa nini nyinyi watu wa Yanga mnampa hichi kibarua kwamba Singida Black Stars kwenye hii safari ya ubingwa anataka imzuia Simba? Mimi bado sishawishiki. Samanini watu wa Singida.
Ibra, mimi nakushawishi kitu kimoja. Ukisema kwamba akushawishi, juzi katoka kucheza na Azam. Azam yeye mechi kapoteza.
Anabondwa ndio na Coastal Union. Kubondwa na Coastal Union sio shida. Tumeona vilabu vingi hapa vinabondwa na timu kubwa, lakini inapofika kwenye timu kubwa huwa anajipapatua.
Tulifungwa na Tabora.
Na ile kumbuka Singida Black Stars ni familia ile, sisi tunajua tutafanyaje. Ah, kaka wewe unataka kodi hizo? Ah. Kasuga vipi? Si familia, tutajua tunafanyaje.
Huyu bwana anaongea kifamilia.
Nambishia Jofu, Singida Black Stars sio familia ya Yanga. Singida Black Stars ni timu binafsi.
Unasikia? Huyu bwana anaongea kifamilia. Huyu bwana anaongea kifamilia, lakini mimi nikiongea kimpira kabisa ni kwamba mwishoni kunakuwa na uhitaji. Unajua mwisho wa msimu wa ligi ndio kipindi ambacho kila mtu anapanda alicho kivuna. Ndio tunategemea zaidi.
Alichokivuna.
Hatutaangalia historia ya timu. Kwani ni mara ngapi Tabora alimfunga Yanga kabla ya mechi ambayo alimfunga kwenye raundi ya kwanza? Hakuna, hakuna.
Hakuna.
Kwa hiyo inatokea tu ni kama historia. Kwa hiyo Simba kuzuiliwa kwa draw au kwa kufungwa kabisa na Singida inawezekana pia. Kwa sababu Singida pia quality ya wachezaji alionao. Kitu kingine ambacho utaangalia ni quality ya aina ya wachezaji alionao pale.
Aliona.
Singida ndio timu yenye quality ukitoa Azam, Yanga na Simba. Unajua kwenye listi ya vilabu hata kidunia, kila nchi ina massive club, ina huge club, ina big clubs, ina middle clubs pamoja na clubs za chini kabisa. Ukianzia kwa Simba na Yanga, hizi ndo massive club tunaziita. Ukienda kwa Azam labda na Singida utawaita hawa ni huge. Lakini ukienda kwa big clubs ni kama vile Coast na timu zingine kama
Kwa hiyo Singida umeweka
Singida anamweka kwenye kundi la Coast.
kwenye kundi la Coast.
Yes, na ana uwezo pia kuichallenge Simba.
Hapana, mimi Singida mimi simweki kwenye kundi la Coast.
Unasikia?
Kwa sababu Singida bado hana legacy kwenye Singida Black Stars, si ndio?
Unasikiza?
Kwenye football ya Tanzania ni timu ambayo inakuwa ni ya season, wanakuja wanaweza wakaenda, kwa sababu hata hii ambayo tunazungumza ni chimbuko la timu.
Lakini msahau hii ni EF. Hii ni EF. Kwa hiyo ligi kuu sisi ni wazoefu.
Ndio maana ndio maana nasemaje kwamba yani ile legacy kwenye football ya Tanzania kwenye ligi kuu Singida hana. Kwa sababu hata hii saizi utakapokwenda utakaporudi kwenye records za hii Singida ya saizi nyuma unakuta mzizi wa timu ambayo ilikuwa eneo jingine.
Sisi
Ukirudi nyuma tena kuna Singida ilikuwa, yani watu tulikuwa tuna Singida ilianza United,
Yes.
yeah, Singida United.
Yeah.
ikaja Singida
Big Stars.
Big Stars.
Big Stars, ikaja Singida Fountain,
Yeah. Black Fountain Gate,
Fountain Gate.
ikaja Singida.
Black Stars.
Black Stars.
Kwa hiyo record ya watu hata ukienda museum.
Lakini kwenye hii umesema Ibra, kwenye hii timu hii hapa ambayo ipo sasa hivi, hii Singida Black Stars iliyopo sasa hivi.
Kwa sababu
Tukirudi kwenye chain ya matokeo ya hapo nyuma, ashaifanya wonders dhidi ya timu kubwa.
Yes.
Huyu Singida ashaimpiga Yanga, huyu Singida tena mara mbili mfululizo, at that time akiitwa EF ndio huyu huyu.
EF.
Yes, alimpiga Yanga.
Lakini hakuwa familia.
Sawa, hakuna familia lakini ndio huyu. Tukirudi kwenye history, kwenye matokeo ya hii timu ligi kuu Tanzania bara, ukitafuta matokeo ya hii timu ligi kuu Tanzania bara, utarudi kuna sehemu utakutana hii timu ilishawahi kumfunga Yanga misimu miwili mfululizo.
Ulizo.
Kwa hiyo maana wana hiyo legacy ya kuwafunga baadhi ya watu kwenye ligi kuu ambao ni wakubwa.
Kubwa. Na hapo kirudi kwenye sio Singida, ni EF.